Ninayo furaha tena kwa wakati mwingine kusimama mbele yako kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo kufanya mwendelezo wa siku ya 8, mwendelezo wa somo letu la utumishi na kazi ya huduma. Na leo tutazungumzia utendaji wa vipawa au karama za Roho Mtakatifu ndani ya mwamini au ndani ya kanisa, ndani ya mwili wa Kristo. Tunaona vipawa vya Roho Mtakatifu ni sehemu ya utendaji wa kukamilisha kazi au mapenzi ya Mungu katika kanisa. Kukamilisha kazi au mapenzi ya Mungu katika kanisa. Na mtu anapopokea neema ya wokovu, anapojazwa Roho Mtakatifu, kunakuwa na ile full package ya vipawa au karama ya Roho Mtakatifu ndani yake mara baada ya kumpokea Roho Mtakatifu au kupokea neema ya wokovu ndani yake. Lakini kwa kadri ambayo kujifunza na kulisikia neno la Mungu linafunuliwa ndani ya muamini, maarifa ya Mungu yanapozidi kuongezeka, mtu anapozidi kuiona sura ya Mungu kupitia Kristo Yesu, vile vipawa vya Roho Mtakatifu vinakuwa vinaanza kuibuka na kuanza kufanya kazi ndani ya huyo muamini. Na kwa kadiri mtu anapozidi kutamani na kuwa na shauku ndani yake, basi vipawa vya Roho Mtakatifu ndio vinatenda kazi. Na vipawa vya Roho Mtakatifu havifanyi kazi kwa kuomba, kwamba mtu apige magoti amuombe Mungu, naomba vipawa vya Roho Mtakatifu. Hapana. Kwa maana vipawa hivi vinakuwa vinaingia tayari ule ukamilifu wa Roho Mtakatifu ndani ya muamini, au ile neema ya wokovu ndani ya muamini, inakuwa na ile full package ya hivyo vipawa vya Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa hiyo kwa kufunuliwa kwa maarifa ya neno la Mungu ndani ya muamini, mtu anapokea neema ya wokovu, na kwa kuendelea kutamani kuwa na shauku ndani yake, ndio tunaanza kuona vipawa vya Roho Mtakatifu vinaanza kutenda kazi ndani ya muamini au ndani ya mwili wa Kristo. Mtume Paulo anaandika kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza, anasema tamanini sana, tamanini sana vipawa vya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo vinakuja kwa kutamani na sio kwa kuomba, maana tayari viko ndani ya neema ya wokovu. Na pia Mtume Paulo anazungumza kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 31, anasema takeni sana, takeni sana karama zilizo kuu. Lazima muamini atamani, azitake karama za Roho Mtakatifu au vipawa vya Roho Mtakatifu viweze kufanya kazi ndani yake. Na vipawa vya Roho Mtakatifu ni kwa kila mwamini, havipo kwa ajili ya special ya watu fulani. Hakuna uspecial wa mtu kutumika katika hivyo vipawa. Kila anayeamini katika kazi kamilifu, kazi ya msalaba, kazi ya kidhabihu Yesu Kristo alifanya miaka 2000 iliyopita, kila anayeamini ni sehemu ya ishara ya utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya mwamini. Kwenye Marko sura ya 16 mstari wa 15 mpaka 18 anazungumza na ishara hizi zitaambatana na kila anayeamini. Moja ya ishara ya utendaji wa neema ya Mungu, neema ya Kristo au uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya mwamini ni vipawa au karama za Roho Mtakatifu. Tutaangalia Korintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7, anasema kila mmoja hupewa ufunuo kwa ajili ya kufaidiana. Roho Mtakatifu anavyogawa hivyo vipawa, anavyovigawa hivyo vipawa, anatoa ufunuo kwa kila mmoja kwa ajili ya kusaidiana, kwa ajili ya masaidiano kwenye mwili wa Kristo. Mtu mmoja anapewa hichi, yule anapewa hivi, na hawa wanapewa hivi. Lakini tukiangalia kipawa cha kwanza cha neno la maarifa, tunaona Roho Mtakatifu anagawa neno la maarifa, anatoa neno la maarifa, anaweka neno la maarifa ndani ya mtu kwa ajili ya kuzifunua zile siri ambazo zimejificha, ambazo macho ya kawaida hawezi kuona wala mtazamo wa kibinadamu hawezi kufikiri. Kwa yale yaliyojificha ambayo yako nyuma ya pazia, neno la maarifa yanayafunua, yanaweka wazi, na baada ya kufunuliwa ni kwa ajili ya manufaa ya muamini, manufaa ya mwili wa Kristo au manufaa ya kanisa. Kipawa kingine cha Roho Mtakatifu ni neno la hekima. Neno la hekima ni hekima ya Mungu inayoongoza, ni kama engine inayoongoza namna gani neno la maarifa liweze kutenda kazi au nini cha kufanya baada ya roho ya unabii au ofisi ya unabii kufunua jambo fulani lilofichika, au baada ya neno la maarifa kufunua jambo fulani lilofichika. Hekima ya Mungu inaongoza namna ya utendaji, namna ya kuleta suluhu, solution ya kile kilichofunuliwa nyuma ya pazia. Kwa hiyo kipawa hichi cha neno la maarifa Kinasaidia sana kanisa, mwili wa Kristo, namna ya kuhandle mambo magumu, hali, matatizo, situation ambazo ni ngumu katika namna ya kimungu au katika hekima ya Mungu. Tunaona pia kipawa cha imani au neno la imani. Kipawa cha imani ni moja ya vipawa vya udhihirisho wa uweza wa Mungu au utendaji wa nguvu za Mungu. Neno la imani linapoachiliwa ndani ya mwamini ni kwa ajili ya kudhihirisha uwezo wa Mungu na ni kwa ajili ya kuwafanya watu waamini na watende sawasawa na Mungu anavyokusudia watende. Na tunaona neno la imani au kipawa cha imani kinaambatana na maelekezo ambayo katika akili za kibinadamu haya make sense, hayaleti maana. Ni maelekezo fulani ambayo ni sawasawa, anaambiwa baada ya kupakwa tope, anaambiwa nenda kaoge katika mto fulani, au anaambiwa nenda kajichove mara 7 katika mto Jordan, au anaambiwa, ni maelekezo fulani ambayo yanatolewa ambayo haya make sense, hayaingii katika akili ya mwanadamu. Kwa hiyo mara nyingi kipawa cha imani ndani ya mwamini kinapotolewa, mtu anapozungumza neno la imani, maelekezo yake huwaga haya make sense katika mtazamo au akili ya mwanadamu. Tunayo kipawa cha uponyaji. Kipawa cha uponyaji pia ni moja ya kipawa cha kudhihirisha nguvu au utendaji wa uweza wa Mungu ndani ya mwamini au ndani ya kanisa, ndani ya mwili wa Kristo. Tunacho pia kipawa cha miujiza, utendaji wa miujiza. Hichi pia ni moja kipawa cha utendaji wa uweza au nguvu za Mungu, udhihirisho wa nguvu za Mungu. Ni kipawa cha nguvu hichi cha udhihirisho, na kinafanya kazi juu ya sheria, juu ya sayansi, juu ya fikra za kibinadamu. Kile ambacho sayansi kinawaza hivi, kile ambacho akili ya mwanadamu, falsafa na akili ya mwanadamu kinawaza hichi, mwisho wa akili au mwisho wa kufikiri katika akili ya mwanadamu, kipawa cha miujiza ndipo kinapodhihirika. Pale ambapo wanasema haiwezekani, pale ambapo akili ya mwanadamu haiwezi kawaza wala kufikiria wala kuleta suluhisho, ndipo kipawa cha miujiza kinapoweza kufanya kazi. Na vipawa hivi ni vipawa vya nguvu. Mfano, waini imeisha, Yesu Kristo anabadilisha maji katika mabalasi, katika mapipa na kuyafanya kuwa waini, kufanya kuwa pombe. Tunaona Yesu Kristo anabadilisha mikate mitatu, mikate mitano na samaki wawili. Anawalisha watu zaidi ya 5,000. Pale ambapo akili ya mwanadamu imefikia mwisho, haiwezi ikaleta suluhisho, ndipo kipawa cha miujiza kinapoweza kufanya kazi ndani ya kanisa au ndani ya mwamini. Tunacho kipawa cha kupambanua roho. Kipawa cha kupambanua roho tunaona ni kipawa ambacho ni uwezo wa kimungu unaweza kunyambua au kupambanua kile kinachoendelea nyuma katika akili au mtazamo wa mwanadamu, kile kinachoendelea nyuma ya utendaji wa kiroho au spiritual senses, utendaji wa kiroho. Tunaona kwamba kipawa cha kupambanua roho kipo kwa ajili ya kupambanua kile ambacho kipo nyuma ya ujumbe au nyuma ya ufunuo. Tunaona kuna mafunuo mengi, tunaona kuna ujumbe, jumbe ziko nyingi. Kwa hiyo kipawa cha kupambanua roho kinatuambia nyuma ya huu ujumbe unaohubiriwa au kufundishwa au nyuma ya ufunuo ulioachiliwa, nyuma yake ni roho ya namna gani inayotenda kazi. Tukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza na kuendelea mpaka wa 4, tutaona tunapewa msisitizo wa kupambanua roho, kuzipambanua roho kama zinatokana na Mungu au kama zinatokana na giza. Tunaona ufunuo mwingi au jumbe nyingi zinazotolewa zinaweza kawa chanzo chake ni chanzo cha kipepo, ni demonic. Zinaweza ikawa ni angelic, ni malaika wa Mungu ametoa ujumbe au huo ufunuo. Au jumbe nyingi zinaweza kutumia tu akili za mwanadamu au zikawa ni chanzo cha Mungu au chanzo cha nuru. Kwa hiyo mara nyingi jumbe ambazo hazitokani na nuru au hazitokani na Mungu, zinazotokana na akili za mwanadamu, au jumbe ambazo hazitokani na maelekezo ya malaika wa Mungu, zinazotokana na shinikizo la roho chafu au roho za mapepo, mara nyingi zinawapeleka watu katika udanganyifu, zina manipulate akili za watu, zinaleta confusion, hali ya kuchanganyikiwa, zina deceive, zinaleta deception ndani ya kanisa au ndani ya mwili wa Kristo. Lakini tunao pia kipawa kingine cha unabii ambao tumeanza kuzungumza katika mwendelezo wa awali hapo, kipawa cha Roho Mtakatifu tukatofautisha na ofisi ya unabii, kati ya ofisi ya unabii na kipawa cha unabii. Pia tunao tofauti za lugha na tafasiri za lugha. Kwa hiyo kuna tofauti za lugha zinazotolewa kama sehemu ya kipawa, na pia kuna tafasiri kwamba yule anayenena katika lugha mpya, lugha ya rohoni, kuna kipawa kabisa cha kutafasiri kile ambacho akili ya mwanadamu haiwezi kaelewa hiyo lugha ya rohoni. Kipo kipawa cha kutafasiri. Vipo vipawa vingine ambavyo ni vipawa vya kufundisha. Kufundisha pia ni sehemu ya kipawa cha Roho Mtakatifu. Kutoa, kusaidia au kipawa cha masaidiano ni sehemu ya vipawa vya utendaji wa Roho Mtakatifu. Pia kuna vipawa vya kuencourage, vya kuliwaza, vya kuwatia watu nguvu. Wako watu wamepewa vipawa vya kuwaliwaza, kuwatia watu nguvu. Pia kuna vipawa vya usimamizi, vipawa vya utawala. Viko vipawa vingi ambavyo Roho Mtakatifu anaviachilia. Ni uwezo wa kimungu au utendaji wa Roho Mtakatifu kama sehemu ya kipawa au kama sehemu ya uwezo kwa ajili ya kuleta masaidiano katika kanisa. Huyu amepewa hichi, huyu amepewa kile. Lakini mara nyingi tunaona engine au kipawa kikubwa ambacho kinachoongoza vipawa vingine ni kipawa cha neno la hekima na kipawa cha kunena kwa lugha mpya, lugha ya rohoni, ni kipawa ambacho kinacho activate, kinacho provoke vipawa vingine. Mara nyingi tunaponena kwa lugha mpya tunavipasha joto vipawa vingine viweze kuwa active, viweze kuibuka na kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo viko vipawa vingi na utofauti wa vipawa unategemea na namna ambavyo Roho Mtakatifu anavyovigawa, anavyovitoa hivi kwa huyu, hivi kwa yule, kwa ajili ya masaidiano na kulikamilisha kanisa na kulijenga kanisa la Kristo Yesu. Majina yangu naitwa Apostle Daktari Wilson Massawe. Tutaonana tena session nyingine, sehemu ya 9 kwa ajili ya mwendelezo wa somo la kazi ya huduma au kazi ya utumishi ya utendaji hapa chini ya jua. I love you. God bless you. Shalom.